Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allah bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-mushrikun wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu, tunaendeleza mada ambayo inasema kwa nini wakati mwingine waganga wanapatia katika ramli zao, hii ikiwa ni namba 6. Na ukitaka upate uelewa vizuri, uzielewe vizuri mada hizi, tunakushauri uanze namba 1, namba 2, namba 3, namba 4 mpaka namba 5. Na hii namba 6 utakuwa umepata faida vizuri na utakuwa umeelewa vizuri, na iwe sababu ya kubadilika. Lengo la kuleta mafundisho haya ni kwa ajili ya kuwazindua watu ili wajue, kwa sababu watu imepelekea sasa wamekuwa na imani sana na watu wanamwacha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Allah mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala alikataa kabisa, akimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya Qur'ani katika sura ya 27 aya ya 65, Allah amesema Qul, anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, qul, waambie, la ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah, hakuna anayejua mbinguni na ardhini, vilivyoko mbinguni na ardhini, ghaiba, kwamba vilivyofichikana, illa Allah, isipokuwa ni Allah mwenyewe ndiye anajua ya siri, ndiye anajua ya wazi, ndiye anajua lini kutatokea hiki, lini kutatokea hiki, lini kutatokea hiki. Allah mwenyewe ndiye anajua. Lakini mwanadamu akajipa sifa hii, atakuwa amepinga aya hii na pia amepinga mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo Allah kamueleza atuambie. Kwa hiyo maneno haya yalipita ni ya Allah, lakini alipita kwenye kinywa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwaambia waambie, na maana Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambie, na mpaka leo anaendelea kutuambia, kwa sababu ni maandiko ya maandiko ndani ya Qur'an. Kila mpaka leo ujumbe wa Allah unaendelea mpaka kiyama kitasimama, ujumbe huu uko vile vile kwamba waambie, waambie. Kwa hiyo tahadharini sana nyinyi ambao mmejiona kwamba mnafuatilia mambo ya ghaibu, mnaona, mnajua kwamba nyinyi mnajua mambo ya siri, mtahadhari sana, na ni upotovu, na mnamkiuka Mtume sallallahu alaihi wasallam, mnakwenda tofauti na Allah Subhanahu wa Ta'ala na mafundisho na maamrisho yake, na pia na maamrisho na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mnakuwa mko kinyume nayo. Na hii ni tabia mbaya ambayo mkidumu nayo, bahati mbaya hamjatubu, basi itakuwa ni sababu kuingia katika moto wa Jahannam, na Allah awaongoze sana na awanusuru na watoe katika janga hilo. Hakuna kujifanya wewe unaweza kuona ukatumia akili ya hiyo yoyote, eti umesomea wengine ukawa wamesomea mambo haya, wao wanajua, wamesifia, wamejisifia, wamesomea mambo haya, wanajisifia, wanaweza kaona akatumia mambo, wanatumia vitu mbalimbali kuona, yani ni katika mambo ya upotovu kabisa. Mtume sallallahu katuzuia sana. Tumesoma katika hizo mada zilizotangulia jinsi Mtume sallallahu alivyokuwa alivyokataza mambo haya, na hasa kwetu sisi Waislamu. Wakati Mtume sallallahu anasema mwenye kuendea mkamwendea kuhani, ukamwendea mganga na ukamkubali, ukamweleza na ukamkubalia yale ambayo alikueleza, ukamuuliza juu ya mambo yako na akakueleza mambo hayo, anasema na ukayakubali. Na Mtume sasa anasema hutokubaliwa sala zako za siku 40. Siku 40, ndani ya siku 40 sala hazikubaliki. Sasa tahadharini sana nyinyi Waislamu ambao pia mmeona hii kazi ndio kazi na mmedumu na kazi hii. Tumuogope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah yupo na Allah anatusubiri akatuhukumu atuingize katika janna. Pia kuna atuingize katika janna kwa wale watakaofanya mema, kwa wale ambao watakadumu na haya, basi wasipochukua tahadhari kama tunavyofundisha, basi watakuwa wamejichagulia kuingia katika jahannam. Jahannam ambayo ni kitu kibaya kabisa, Allah ameandaa kwa ajili ya adhabu, ni moto upo kwa ajili ya adhabu ya kuunguza, lakini sio kuunguza na kufa. La yamutu fiha wala yahya. Allah amesema hakuna kufa wala hakuna uhai, ni uhai wa shida mpaka maisha yako yote. Na amesema khalidina fiha, Inna walladhina kafaru biayatina, Allah anasema na wale ambao wanapinga maneno yetu, wanapinga maneno yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema ulaika ashabu nari wa ulaika ashabu nari hum fiha khalidun, hao basi ni watu wa motoni, umo watakaa milele. Utaona Allah akiwa alisema watu wa peponi, anasema hao ni watu ambao watakaa motoni, watakaa peponi milele. Kwamba watu wa peponi ni watu ambao watafaulu milele. Allah anasema wale ambao mizani yao ya mema itakuwa na uzito kuzidi maovu, yani mema yakawa mengi kuliko maovu. Allah anasema ulaika humul muflihun. Wale hao ni wale ambao watakuwa ndio watakuwa wamefaulu. Kwa hiyo kinyume chake, alafu anaendelea anasema waman khaffat mawazinu, wale ambao mizani yao ya maovu ndio itakuwa na uzito. Allah anasema au watakoingia katika moto, na umo khalidina fia, na umo watakaa milele. Kwa hiyo tutahadhari sana mambo haya, tuchukua tahadhari. Tunaposema mimi unaweza ukaonea watu, ukatazamia watu na ukapatia, basi ujue umemkhalifu Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ni katika ushirikina mkubwa, kwa sababu umeamini wewe una uwezo kuliko Allah. Allah mwenyewe amekataa, hakuna mwanadamu yoyote, hakuna mtume yoyote, nabii yoyote anaweza kujua ghaibu isipokuwa ni Allah mbinguni na ardhini. Yeye mwenyewe amethibitisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa sisi Waislamu tunatakiwa ushike msimamo huo tu basi, usiyumbe yumbe. Unapoyumba yumba basi umempa nafasi shetani na atakuwa sababu ya kuingia naye motoni, na Allah atunusuru. Na yeye alimwahidi Allah hivyo kwamba atahakikisha na yeye atapoteza wengi katika wanadamu. Kwa hiyo Allah tuepushe naye na atunusuru, na kupitia madarasa haya, darasa hizi, hiyo sababu ya kutubadilisha na kurudi katika haki, katika ukweli ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuelekeza tudumu nao. Kwa ndugu zangu, leo pia nitaka nizungumze kwamba namna gani wanapatia katika nyanja mbalimbali. Nadhani tulizungumza kule wale watu wanatazamia kwa unafika tu mtu anakueleza habari zako na nini. Tulisema wanapata msaada wa jini. Jini ndiye anawapa msaada wa kujua ni msaada wa kujua ni kilichoko katika mwili wako au matatizo yako, ni jini ndiye anawapa msaada. Tukafafanua katika njia mbalimbali, nadhani tulieleweka, na tunaendelea kuzungumza kwa sababu watu bado tulisema kila nyanja ambazo wanazitumia hao matabibu hao waganga hawa wanazozitumia katika kutazama na wanapatia, lazima tuelimishe watu wajue kwa nini wanapatia. Na Mtume sallallahu aliulizwa na Mama Aisha kwamba wakati mwingine mbona kama wanapatia hawa, Mtume sallallahu akasema hawawezi kupatia isipokuwa kwa msaada wa jini. Ni jini ambayo uko naye unaye kwenye mwili wako, na unapoenda kwa mganga, basi mganga pia ana jini ambaye amechanjwa kwenye mwili wake. Basi kupitia yule jini wake amechanjwa kwenye mwili, anapata habari kupitia jini ambayo wewe umelogewa, ambaye jini uko kwenye mwili wako, kwa sababu muda wote uko naye, basi anakuwa anawapa habari, anampa habari mganga. Sasa anapompa habari jini wa mganga, mganga sasa ndiye anakupa habari hizo kwamba hivi na hivi na hivi, na utaona atakuwa anaangalia pembeni kama tulivyosema, ataangalia pembeni alafu anakueleza, ataangalia pembeni alafu anakueleza. Pale wakati anaangalia pembeni, anazungumza na jini ulionaye kwenye mwili, jini ulionaye kwenye mwili anampa habari, hata kama hakutazami usoni, anamtumia yule jini alionaye kwenye mwili kumtazama yule, kumhoji yule jini ambaye yuko kwenye mwili wako. Ndio maana wanapatia, lakini vinginevyo si vinginevyo, kama hawana majini hawa na wewe kwenye mwili wako umeenda hauna jini, ni ngumu kabisa kuelewa kwamba wewe una matatizo gani. Kwa hiyo watu wameona ndio kimbilio. Utaona mtu akipata shida tu tayari anaenda kwa mganga, tayari mganga, tayari ndio maisha yake, nitazamie. Na hiyo ni katika mambo ya ambayo ni mambo sio mazuri, hasa sisi waumini ambao tumekusha muamini Allah, tukamwamini Mtume sallallahu alaihi wasallama, alafu bado tena tunawakhalifu hawa, wakati hawa ndio mwongozo. Qur'ani ndio mwongozo wa maisha ya dunia na maisha ya akhera. Qur'ani ndio hadithi za Mtume sallallahu alaihi ndio mwongozo katika maisha ya dunia na maisha ya akhera, ndio miongozo kwa waumini. Mtume sallallahu alaihi anasema, Allah subhanahu wa ta'ala amesema, mnapoitilafiana kunako jambo, farudduhu ila Allah wa rasul, rudini kwa Allah tu na mtume, ndio itakuwa mwongozo wa maisha yenu na matatizo yenu yatakapokuwa yamewashinda kuyatatua. Kwa hiyo tunaporudi kwa Allah na mtume tunakuta hawa Allah mwenyewe amekataza kwamba hakuna anayejua ghaibu. Mtume sallallahu pia kakataa kabisa kwamba yeye hajui chochote, hajui ghaibu. Tulinukuu aya katika katika mada zilizotangulia. Ndio maana nasema natakiwa uzitazame mada zote ili upate faida. Naona. Kwa hiyo leo pia nilitaka nizungumze habari ya wale ambao kuna ambao pia wanatumia vitabu katika kuangalia. Anasoma vitabu, anaangalia kwenye kitabu, unaweza anaandika andika, anaangalia, alafu anakueleza habari zako. Hii ni katika upotovu tu, kwa sababu hata vitabu vyenyewe wanatumia vitabu ya wachawi yale, hata kama yameandikwa Kiarabu, kuna watu wale Wakristo wakiona wanasoma, wakienda kwa waganga wa hivi, matabibu wa hivi, wanajinasibisha na Uislamu. Sasa utaona hata atafunua kile kitabu kimeandikwa Kiarabu, basi ataamini kabisa kwamba hii ni Qur'ani, hata Mungu amesema. Kumbe Waislamu hawa wanatazamia kwenye misafu yao, kwenye vitabu vya dini. Ndio utakuta dini inadhalilika, watu wanausema vibaya Uislamu, lakini hapana, yale ni mavitabu tu ya kiganga, ni mavitabu ya kichawi, mavitabu yamefundisha uchawi, namna gani unaroga mtu, namna gani unaweza ukamuua mtu, namna gani, yani ni mavitabu ambayo yamefundisha mambo ya ovyo, mambo ya ushirikina ambayo sisi Waislamu hatuna kabisa. Kuona mtu amedumu nayo yeye mwenyewe kama yeye, hata kama yeye ni Muislamu, lakini mwongozo sisi, mwongozo unabaki pale pale. Qur'ani na Sunna ndio mwongozo wa maisha ya Muislamu. Kwa hiyo hata hao wanafanya hivyo, ndio tunataka ndio tunawaelimisha pia wamuogope Allah, na ni maisha ya dunia ambayo sawa utapata, lakini ujue kwamba siku ya Kiyama Allah amesema, tulinukuu katika aya zilizotangulia kwamba hawa Allah amesema majini watamwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, sisi hawa watu hawa tulikuwa tukinufaishana nao hapo duniani, tukinufaishana nao sisi na wao, lakini leo sisi hatuna la kusema, wao walitufuata, tuliopoteza na wao wakakubali kupotea, lakini sisi hatukusema watutumie sisi kama kuwafanyia mambo yao, na wao wenyewe walituhitajia, sisi tukawafanyia na tukanufaishana. Wao walipata pesa na sisi pia tulipata vya kwetu ambavyo tulikuwa tukivitaka tunavipata. Ndio utaona leo watu wanachinja kuku, wanachinja nini, hiyo ni manufaa, majini wanapata damu zile na kadhalika, lakini pia wao unapata pesa kwa sababu umefanikisha jambo la mtu. Lakini siku ya kiyama basi jini atakuruka sana, watawaruka. Mungu ndiye amethibitisha na Qur'an kama tulikuwa tukinufaishana sisi na wao, lakini leo hatuna ujanja, hatuna la kusema. Kwa hiyo ndugu zangu, tutahadhari sana. Kwa hiyo wale watu wanatumia vitabu pia ni vitabu tu vile vya kawaida vya kiganga, ni vinafundisha uchawi, hata kama maandishi ni ya Kiarabu, ni vya Kiarabu, lakini sio sababu kwamba Uislamu pia uko hivyo. Hapana, wao wabaki na uchafu wao, lakini dini yetu ibaki na usafi wake. Dini yetu ni adinul khaliswa, ni dini ambayo ni safi kabisa, haina mambo ya ovyo kama hayo. Kwa hiyo mtu akifanya afanye mwenyewe, na lakini wale wafanyaje pia muogopeni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wanatumia vitabu kuandika, kuona na anaandika andika wakati mwingine vitu fulani, hapo anakuuliza uliza majina yako, atauliza jina la mama na kadhalika. Ni vitu ambavyo wanaitafuta ghaibu, wajue ghaibu, wakueleze kilichofichikana katika mwili, lakini wajue wamemkhalifu Allah Subhanahu wa Ta'ala na wamemkhalifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wewe mwendaji uzuri, sisi mafundisho yetu yako wazi kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam kawahusia wale waganga wenyewe, anasema ni watu ambao ni wa motoni wasipoacha. Alafu pia akahusia kwamba na wale waendaji kwamba anaenda kwa mganga akamkubalia, basi amekufuru yale yote ambayo ameteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo leo nitakuzungumza pia vitabu, watu wanatumia vitabu kwa ajili ya kutazama, wanatazama na wanabaini wakati mwingine vile vitu vinavyokusumbua, vile vitu vilivyokupeleka pale, shida zako zilizokupeleka pale, wanaweza wakazibaini, lakini sio kwamba wanabaini kwamba wao wana uwezo wa kujua ghaibu, isipokuwa wanabaini kupitia au majini tu ndio wanawapa msaada. Majini ndio wanawapa msaada. Ndio utaona anaangalia angalia, lakini bado anapata msaada wa jini. Lakini jini huya jini wake, kwa sababu tulisema waganga wengi asilimia kubwa wa sampuli hizi wanaishi na majini katika vyumba vyao vya tiba. Sasa wale majini wanampa taarifa, lakini pia kupitia jini pia aliye naye, na yeye kishachanjwa jini, lazima kishawekewa jini kwenye mwili kama makinga kinga yale na majini kwa ajili ya kazi hizo, wanachanjwa tu, wanakuwa na majini wale wameshikanishwa kwenye mwili. Na tulieleza madhara yake kwenye mada zilizotangulia, madhara ya kinga za waganga katika miili ya wanadamu. Fuatilia tu chaneli yetu Imamu Mohamed Malina, utapata faida. Kwa hiyo pia anapata msaada, anajua, anatazama kwenye vitabu vyo, anaandika andika, anaona, lakini anapata msaada wa jini. Majini wako kwenye vyumba vyao hivyo vya tiba, anawasiliana na jini wake aliyoko katika mwili wake huyo tabibu, alafu anakuwa anasema jini yule aliyenaye kwenye mwili pia anawasiliana na jini ambaye yuko kwenye mwili wa yule mwenye shida aliyokuja pale ana shida, Yule aliyekuja pale ana shida, anakuwa na jini kama ni karogwa au basi tu wengine wanaishi tu na majini. Basi yule mganga anapatia yule tabibu ambaye anaangalia kwenye kitabu, ataandika andika pale, ataona, lakini anapata msaada wa jini aliye naye kwenye mwili, na anapata msaada wa jini ambaye wewe mgonjwa umekuja naye kwenye mwili, kwa sababu muda wote yule jini uko naye, muda wote yule jini anajua habari zako zote zote zote, kwa sababu ameshikanishwa na wachawi katika mwili wako. Kwa hiyo ni rahisi kumueleza yule jini wa mganga, kumueleza habari zako. Kwa hiyo vitabu pia wanajifanya wanaangalia kwenye vitabu na nini na nini, wanaandika andika, lakini msaada mkubwa wanapata msaada wa jini. Hamna kitu kingine, hamna kitu kingine. Na hakuna anayejua ghaibu isipokuwa ni Allah. Sisi tunathibiti maneno ya Allah, yamethibitisha Allah mwenyewe, amethibitisha katika maneno yake matukufu. Sisi Waislamu tunashikilia msimamo huo. Mtume sallallahu alayhi wasallam hajaturuhusu tufanye mambo haya, Allah Subhanahu wa Ta'ala hajaturuhusu kabisa tufanye mambo haya. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo wanaona hivyo, lakini kuna ingine pia watu wengine anapata shida nyumbani kwake. Anapopata shida nyumbani kwake, anampigia huyo tabibu wake, anampigia simu huyo mganga kumtazamia hapa nyumbani hivi na hivi na matatizo na matatizo, unaweza ukaniona hapa nyumbani nilivyo. Atamwambia hebu subiri kidogo, kama dakika 10 15 basi nitakuangalizia. Basi utaona atawashirikisha wale majini wake, atazungumza nao, atamtumia jini, yani atamtumia jini, yule jini aliyenaye hapo atamtuma. Kuna watu kazi yao ni kuwatuma majini, ndio kazi yao. Kwa hiyo atamtuma yule jini, atakuja nyumbani kwako hapo, ataona, kwa sababu jini kufika nyumbani kwako ni sekunde tu, uwe Marekani, uwe Uingereza, uwe wapi, yani jini kufika hapo ni sekunde tu, amshafika kabisa. Ndio maumbile Allah amewaumba hivyo. Kwa hiyo wanatumika sana kubaini mambo haya. Kwa hiyo atatuma yule jini, jini atakuja mara moja hapo, atakuona ulivyo, umekaaje, pembeni kuna nini, kuna nyumba hivi, kuna nyumba hivi, kwa hivi na hivi na hivi na hivi. Alafu yule jini anarudi kumpa taarifa yule tabibu. Ni sekunde pia, sekunde tu, sekunde tu. Au anampa taarifa yule jini ambayo yuko kwa tabibu, wanakuwa wanafanya communication, ataona kama njozi fulani yule tabibu, lakini anapata habari zako kupitia jini ambaye alishachanjiwa kwenye mwili. Yule jini anawasiliana na yule jini aliyemtuma kule, anampa taarifa yule jini aliyoko kwenye mwili wa tabibu, huyo mganga anakuwa anaeleza, wewe unaishi sehemu fulani, ndio sehemu fulani, ndio hapo ulipo kuna hiki na hiki, umekaa mbele yako kuna hiki, nyuma yako kuna hiki, nje ya nyumba kuna jiko, kuna nini, kuna nyumba ya jirani kwa hivi kwa hivi na hivi. Sasa utaona kama huyu nadhani ndiye atamaliza matatizo yangu kabisa, kwa sababu hapa nilipo amepajua, na mtu mwenyewe yuko mbali, yuko mikoa ya mbali, lakini ameweza kujua. Amejuaje huyu? Basi utaamini kweli kweli. Kumbe kujua hivyo ni kitu kingine na kumaliza matatizo yako ni kitu kingine. Wanatumia majini. Ni huyo jini tu ambaye majini wanatuma, anakuja pale, alafu anakuwa anampa taarifa huyo aliyemtuma, huyo mganga aliyemtuma, anapewa taarifa na jini, wala hawezi kujua ghaibu. Hakuna jini mwenyewe hawezi kujua ghaibu mpaka aende, mpaka aone. Lakini kusema atajua tu bila kwenda, bila kuona kule, bila kwenda kule, hawezi kujua. Allah ndiye ana uwezo wa kujua ghaibu, sio sisi wanadamu wala majini. Kwa hiyo jini atakachofanya atakwenda pale, na akifika pale, yule mwenye mji pale, yule ambaye amempigia simu mganga, yule hamuoni jini, kwa sababu jini haonekani. Jini ameumbwa hivyo, sisi hatumuoni, yeye anatuona. Sasa anapokuwa anabaini zile taarifa, anabaini mambo yako, wengi sana wamepotea katika hili. Ndio utaona wengi hasa Waislamu pia tumedumu na mambo haya. Yaani utaona mtu muda wote akipata shida. Sasa mtu akishatazamiwa hivyo akaona, yaani siku yote akipata kashida kokote, huyu mali niona siku ile mpaka nilivyokaa, mpaka na nguo nilizovaa, basi wamewapa daraja kubwa kweli. Hawana lolote. Muogope Allah Subhanahu wa Ta'ala nyinyi. Na nyinyi ambao mmejifanya mmejipa kazi hii kwamba ndio kazi yenu, mnapata umaarufu, muogope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Majini wanashirikiana na nyinyi, lakini nyinyi mnufaishane tu. Lakini siku ya kiyama mtakwenda kulaumiana, mtakwenda kukimbiana, siku ambayo haina kikomboleo, siku ambayo haina msaada isipokuwa ni yale mwenyewe umedumu nayo. Yaani wewe ukidumu na mambo mema ndio atakusaidia, ukidumu na mabaya hakuna msaada, hakuna wakili siku hiyo. Ni wewe mwenyewe na nafsi yako. Kwa hiyo tutahadhari sana. Kwa hiyo wanapatia, kweli wanapatia kabisa, lakini sio anapatia yeye kama yeye, anapatia yeye kwa msaada wa jini, lakini jini pia hawezi kubaini mpaka aende aone.
Ndiye anakwenda kule kwenye, anakuja kwako, anakuona ulivyo, afu anakuwa anampa taarifa huyu tabibu, huyu na huyu mganga. Huyu mganga pia hawezi kujua mpaka awe na jini kwenye mwili wake, mpaka achanjiwe jini kwenye mwili wake. Yule jini atamwezesha kuona na kuwasiliana na wale majini wake alionao mle chumbani. Yule jini alionaye kwenye mwili, alichanjwa kwenye mwili, ndiye atapelekea kuwa na watuma. Yaani anamtumia yule jini kwenye mwili kunong'ona naye, alafu jini ile anatuma yule majini wako mle katika lazima wanakuwepo wale wa viongozi wanaosimamia pia majini hao. Ndio maisha yao. Ndio maisha yao matabibu, wala mna chochote. Wanaishi na viumba hao katika majumba. Lakini muogope Allah. Muogope Allah kabisa. Basi wanatuma, wakishatuma ile jini anakwenda anaona, akishaona anampa taarifa. Kwa ni hivyo tu, wala sio kwamba wao wana akili sana, wanajua sana, wanajua ghaibu. Allah ameshathibitisha hakuna anajua ghaibu isipokuwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nadhani kwa ufupi pia tutosheke na hiyo, tukijaliwa pia tutaendelea katika mada zingine kuendelea kuelimisha watu ili wajue mambo haya. Kwa hiyo kukupatia hivyo akakuona kitu kingine, lakini kukutibu sasa, kukumaliza matatizo yako pia ni kitu kingine. Kwa hiyo wengi anaweza kaona hivyo kwa msaada wa jini, lakini hawezi kumaliza matatizo yako. Sasa wengi tunamwacha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtu akishakuona akapatia, unaona sasa huyu ndiye atamaliza matatizo yangu. Basi wengi wameteseka na matatizo mpaka leo. Yaani pamoja na kwamba ulitazama watu wakakuona wakakupatia ulivyo, mpaka leo umeteseka na matatizo. Mpaka leo watu wengi wa hivyo wameteseka na matatizo, kwa sababu matatizo hayawezi kuisha kwa mtu kutazama tu akujua ulivyo akamaliza matatizo yako. Hapana. Matatizo, kumaliza matatizo kitu kingine, na kutazama na akapatia kitu kingine. Kwa hiyo tutahadhari sana mambo haya, turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tunamwomba Allah tuongoze katika haya. Pale tulipopatia basi tumzidi kutuombea na Allah atukubalie, na pale tulipokosea pia, sisi ni wanadamu tunaweza tukakosea. Alkamalu lillah, mkamilifu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala wewe ambao umeguswa na mambo unayofanya ni kufanya maamuzi tu ya kubadilika, kwa sababu maisha yenyewe ndio mafupi hivyo. Maisha ni mafupi kabisa. Uking'ang'ania msimamo, siku utaondoka, Allah atakuonyesha haya. Katika video hii Allah atakuonyesha kabisa, ukilazimisha mambo haya mpaka kuondoka duniani. Na wengi wamekuwa katika njia za ujanja ujanja, ujanja umekuwa mwingi sana katika mambo haya. Tumuogope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii dunia ni fupi na hapa tupo kwa muda tu, na kielezo kwamba tupo kwa muda, sisi ni wao watoto wa wale waliokwisha kufa. Sisi ni watoto wa wale waliokwisha kufa. Kama baba yako alikukabidhi makazi hayo ya kiganga kiganga hayo, yuko wapi? Yuko kaburini amelala, yeye na hesabu yake. Wewe naye pia utakabidhi watoto wako, utaona umewachia urithi, umewachia mtaji, umewachia maisha, lakini ndio njia ya kuingia. Wewe ni sababu ya kuingiza wanao katika moto wa Jahannam. Allah pia atuongoze na tunusuru sana na wale ambao tunadumu na kazi hizi. Tunaombeni sana mtu subscribe channel yetu na kwa ajili ya kututia nguvu na moyo pia katika mambo haya, na mtu support kwa subscribe. Hamna njia nyingine. Pia katika comment pia tunaomba mtuandikie maoni yenu pale ambapo tutakuwa na makosa pia tuandikieni tu kwa nia njema, na yale ambayo tutaona kuna haja tubadilike, tunaweza tukabadilika, na pia una comment na pia una share kwa watu wengine pia, ili kusudi pia wapate faida, na wao itakuwa ni sababu ya wao kubadilika. Kwa hiyo pia utakuwa na malipo makubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wama alaina illa albalaghul mubin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.